Mchezo mzuri. Kwanza tukio lenyewe lote la wananchi, tukio zuri, wote mmeona. Mimi nilisema jana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinatufurahisha sisi tunaosimamia michezo ni jinsi ambavyo matamasha haya yanatengenezwa kuwa makubwa.
Cheni maiki chini jamani, sio msosi huo.
Kwa hiyo tunafurahi kwamba matamasha haya ni makubwa, yanawaleta wanamichezo pamoja, wanafurahi, na leo tumekamilisha timu zetu hizi mbili kubwa ambazo zimetuonyesha vikosi vyao. Kwa kifupi, timu zote zina vikosi vizuri, tuna uhakika wa kufanya vizuri kwenye ligi na mashindano ya kimataifa. Kwetu sisi Yanga na Simba ni zaidi ya timu kama timu, ni timu wakilishi wa nchi. Kwa hiyo tunafurahi kuona kuna usajili mzuri na timu ziko vizuri kwa ajili ya mashindano.
Kwa mfano unaofanyika, unaona zikifanya vizuri kimataifa.
Naona sana zikifanya vizuri kimataifa. Nyinyi wote mmeona leo, pamoja na kwamba Yanga leo walikutana na mpinzani mgumu kidogo, manake hawa Red Arrows walikuwa wagumu sana, lakini tunaweza kupima viwango vya wachezaji na jinsi walivyokuwa wanacheza. Ni kitu kizuri. Mimi ninachoomba zetu zote tumeshamaliza hizi siku, sasa zijielekeze kwenda kuongeza juhudi za kutengeneza timu vizuri uwanjani. Ligi sawa, kuna timu nyingi za kwenye ligi ambazo sisi hatutii upande, lakini zinapokwenda kwenye michuano ya kimataifa timu zetu zote tunaziunga mkono na tunafurahi kuona zikiwa katika hali nzuri. Na lile ambalo jana tulizungumza leo mmeliona. Leo kulikuwa kuna wageni hapa kutoka Ujerumani, kulikuwa na wageni hapa kutoka Italy, kutoka Marekani, na rafiki yangu huyu ambaye nilikuwa naye jana Rogers, na leo ameendelea kuwepo. Ameendelea kuwepo na ameniambia tarehe 8 atakuja kwenye dabi. Niliwaambia dabi ni bidhaa ya utalii Tanzania, na tarehe 8 atakuwepo. Rogers, welcome on 8th of this August.
Thank you, thank you. I definitely have to be back and enjoy this very good experience. And I'm looking forward, having watched Simba yesterday and Yanga today.
Sabah.
I'm looking forward for that derby, that
The derby, Kariakoo derby.
Kariakoo derby. I'm looking forward to it, and I'll be back with my family.
Yes. Yes. I know you have a lot of experience about Africa.
Yes.
Where else can you compare the football craziness of Tanzania with?
No, this one is only here in Tanzania, not anywhere else. I've been to many African countries. I've watched football all over Africa. What I've seen in these two great days is incredible, incredible. First of all, the organizational arrangement alone, that on Saturday, the stadium is red. On Sunday, the stadium is yellow and green. Incredible, incredible. And then the fans come in the morning and look at the clock now. It is almost midnight and they are still here in numbers. This is absolutely incredible.
Mmekielewa ninachokisema? Yaani moja kati ya vitu vilivyomshangaza, uwanja jana ulikuwa rangi nyekundu na nyeupe, lakini jana leo uwanja wote umebadilika, umekuwa njano na kijani. Huo ndio uzuri wa football ya Tanzania, huo ndio uzuri wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa, na huyu ni afisa mawasiliano wa shirikisho la soka Uganda, kama ilivyo Clifford Mario Ndimbo, ndio huyu ndio Ndimbo wa Uganda. Kwa hiyo mnaweza mkajua huu ujumbe unawafikia watu wangapi Afrika. Sawa, tumemaliza hapo. Kitu kizuri, tuwapongeze Yanga, tuwatie moyo, wamefanya kazi nzuri, timu nzuri, tuna uhakika wa michuano ya klabu bingwa.
Sawa.